Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Watukufu wa Nadwa Online TV. Karibuni sana kwa wale ambao wageni, na niwasihi musubscribe, hapo ni nyumbani katika elimu ya tiba na masomo mengine mbalimbali. Leo nakwenda kuwafundisha wa min khawasil qadha hawajihi wa dukhul ala hakamu in anna man arada dhalika falyasimu alkhamisi wa yafturu ala zabibu au tamra wa yusalli magharibi wa yaqra 121 marra thumma yusalli rak'ataini bi niyya qadha hadahu thumma tadhkuru basmalati bila hadadi illa an yaghlib alayhi naum wala yatakallama fi athna dhakaria bishay'in illa bi salati al-isha fa idha asbaha yawm al-jum'a falyusalli subhi wa yakala li'adadi madhkura thumma yaktabiha mithlu mufarakati hakadha ba sin mim alif lam lam ha alif lam ra ha mim nun alif lam ra ha ye mim. So sawa. Kulla marra fi sutra bimisk wa zafaran wa maha wardi wa tabrughu bi'ud wa ambara fa wallahu alladhi la ilaha illa huwa ma hamala ar-rajulu aw imra'ata illa wa sara fi a'yun an-nas kal qamara al-layla barad wa kana al-aziz wa mahbaha wa man arada ahabba wa akrama wa qada hajatu. Sasa turudi sasa kwa wale ambao wenye lugha kama mimi kwamba hii dua ni ya kukidhiwa haja yoyote ndugu yangu. Sawa, wa min khawasi qadai hawaiji, haja yoyote uliyokuwa nayo. Inawezekana haja hiyo ya leo tu au haja za kuendelea na kuendelea. Sawa, eh? Au unataka kwenda kwa watu wakubwa, umeitwa na kiongozi, unataka kwenda kuomba kazi sehemu, unakwenda kwenye kuchimba madini. Sawa, kutafuta mambo. Unawezekana aldukhul la hakamu ni wakubwa hawa, sio mahakimu wasema tukwenda mahakamani, hapana. Hata kama unakwenda kwenye mambo ya kwenye kutafuta hivi mali, unahama mji wako unaenda sehemu nyingine, unajua hapa unahitajika kwenda kufanya mambo mengine mbalimbali kule. Sawa, eh? Ndio maana kule anakuambia mwisho kusema fawallaha, mwandishi anasema fawallaha alladhi la illa illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwake ila ni yeye. Ma hamalaha, habebi hii mtu rajul au mraata, tena imekuja kwa mufradi, rajul kwa mwanamke au mwanamume, so sawa. Illa wasara fi a'yun nasu, isipokuwa huyo ataonekana mbele ya macho ya watu, kalqamar, kama vile unavyoona wewe mwezi, so sawa. Wakana aziza, mtu huyo atakuwa mtukufu, yani atatukuzwa huyo na mambo mengine, wataa atatuhiwa, wakula manaraha, na kila atakayemwona naye ahabahu, hatampenda huyo mtu, wa akramahu, na atamkirimu huyo, wa qadha hajatuhu, na atamkidhia haja yake. Sasa nini utafanya wewe? Jambo la kwanza unatakiwa kulijua hapa, falyasim yaumul khamisi, kwanza uweke ufanye suna ile ya kufunga ile siku ya Alhamisi, so sawa, eh? Wayafturu ala zabibu, ile siku ya Alhamisi ufuturu zabibu au tamra au tende. So sawa, eh? Ukishafunga ile fika magharibi, muda wako wa kufuturu, usinywe maji kwanza, usifanye chochote, weka tende mdomoni ama weka zabibu. Wa yusalli magharibi, kisha ataswali faradhi ya magharibi. Wa yaqraha 121 marra, atasoma bismillahir rahmanir rahim mara 129. So sawa, eh? Mara 121. Wa yaqraha 21 marra, atasoma mara 121. Bismillah hiyo ataisoma mara 121. Thumma yusalli rak'ataini binia qadhal hajin, akisha ukimaliza sasa kusoma, umeshaswali ile magharibi, sasa wewe isome tu bismillah 121. Ukishamaliza kusoma bismillah 121, utaswali sunna pale ya kukidhiwa haja. Sawa sawa, eh? Katika swala yako hiyo unaposwali na kushauri wakati raka ya kwanza usome surati Ikhlas tatu na raka ya pili usome surati Nashra mara tatu.
Thumma tazkuru basmalati bila adadi, usome bismillahi pasina idadi yoyote. Sawa, yani usisome idadi ambayo unaijua wewe, ila ayaghalibu alaihi naumi, mpaka wewe ikupitie usingizi. Usome tu bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Wanasema wala takallama fi athna dhakariha bishaiin illa bisalati al-isha, usiongee na mtu yeyote katikati ya hii dua yako isipokuwa utasimamisha tu kwa kuswali swala ya Isha. Sasa usiongee na mtu, fahamu hilo, usiongee na mtu yoyote isipokuwa pale unapotaka tu kuswali swala ya Isha. So sawa. Fa idha asbaha, sasa ukishamaliza kuswali Isha na unarudi tena utakaa pale pale chini, kwa sababu ina maana gani? Utapokuwa siku ile Alhamisi utaposwali ile magharibi, unatakiwa uswali wewe mwenyewe sehemu peke yako. Ukishamaliza kuswali magharibi utasoma hiyo bismillah yako mara 121. Ukishamaliza pale utaswali suna yako. Ukimaliza utasoma sasa bismillah bismillah bila idadi. Ukimaliza pale utakuja usome tena, utaswali tena swala ya Isha. Utakaa tena pale pale chini, utaendelea kusoma bismillah bismillah bismillah. Yani wewe usome usome usome, mawazo yako yote siku hiyo ya dunia na nini yaweke pembeni. Anza tu kumlilia Mwenyezi Mungu wako kwa mambo yako unataka kumuomba, mpaka unapoona usingizi umekupitia, kumbe nililala pale. Sasa unaweza kulala, ukaamka sasa ukaenda kulala kitandani kwako, au ukaenda kulala nyumbani kwako, au sehemu nyingine ambayo wewe umefanya kulala. Sasa faidha asbaha yauma juma, itapoamka sasa siku ya Ijumaa, falyusalli subuhi, ataswali swala ya subuhi, wa qara al-adadi mazkura, atasoma tu ile idadi yake tuliyomwambia, yani idadi ya mara 129, mara 121, mara 121 ndio idadi mazkura, idadi tuliyoitamka. Thumma yaktabiha mithli mufaraka, ataiandika kwa mfano kwa kufarakanisha zile herufi ya bismillahir rahmanir rahim, yani utaandika b peke yake, sini, mim, alifu, lamu, lam, he, alifu, lam, re, he, mimu, nun, alifu, lam, re, he, ye, mim, kula marati fi satra bimiski wa tafarani wa mawardi. Utapoandikia uandike kwa zafarani, mafuta ya miski kidogo mule pamoja na maji ya waridi. Baada ya kumaliza pale utaifukiza ile, maana yake ushamaliza swala asubuhi hapo, umeshamaliza umeandika, utaifukiza ile kombe hiyo talasimu yako, wataburugha biudi wal ambara, utaenda kununua ambari pamoja na udi, utaichanganya pale, ndio utaifukiza ile hiyo talasimu yako au hiyo kombe yako uliyoandika. Fa wallahi, ndio hapo aliposema mwandishi, fa wallahi Allahu alladhi la ilaha illa huwa, Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni yeye mwenye nguvu, anafanya unalolitaka, lolote unaloliomba Mwenyezi Mungu amekuahidi kukujibu. Amekuumba wewe na mimi, ameumba majini, ameumba wanadamu, ameumba kila kitu, na yeye analolitaka sasa hivi lisiwe haliwezekani, hata kama watu dunia mzima wakakoma. Mahamala rajul au mraata, abebi hii ukawa unatembea nao sasa ili kombe wewe mtu illa waswara fi ayuni nasi kama al-qamar, watu watakuona kama vile mwezi utapofika wewe bwana mkubwa, popote utapoonekana wewe ni mheshimiwa. Kazi ya kufanyia mtu unatakiwa kupambana wewe mwenyewe. Unataka cheo, unaonekana wewe ni shekhe, watu ukiongea hawakuelewi. Unaenda kwa watu unawaambia jambo hawakusikilizi. Unahitaji mambo, unatafuta kazi, unatafuta cheo, unatafuta biashara, unatafuta mali, unatafuta nini. Ukipita sehemu basi watu hawakutambui. Habebi mtu isipokuwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu watakupenda. Kama unafanya biashara, biashara zako utakuta mambo yanaenda hivi. So sawa, eh? Anasema wakana aziza mahaba, wajiha mataa wa kullama araha ahaba wa akrama wa kadha hajatu. Watu wote watakupenda, watakusikiliza, watakukirimu. Utaponana na watu watakushangilia, unaloongea watu watakusikiliza, unalolifanya watu watakusupport, watakuunga mkono pasina shaka yote. Mengi na mengi, nadhani utakuwa tumeshajifundisha mengi, lakini tunazidi kukumbushana kupitia Nadua Online TV. Unaweza ukajipatia masomo mbalimbali, lakini nikushauri kwa wewe ambao upo bado hujasubscribe hapo, subscribe uwe pamoja na mimi katika masomo mbalimbali. Lakini hujapata vitabu mbalimbali, nenda kavipate vitabu uende ukajifundishe mambo mengi makubwa mazito pasina mlolongo mrefu sana. Lakini una swali, una maoni, basi na shaka nitafute kwa namba zangu hizo. Matatizo mbalimbali kokote pale duniani unaweza tukaelekezana mambo yakaenda. Kitabu kimoja kwa 20,000 insha Allah taala, lakini unahitaji vitabu Kwa vingi vingi unatoa 100,000 ili kupunguza gharama, unapata vitabu 8, au 150,000 unapata vitabu 12. Mimi Mwalimu Ibuka, Neno Online TV. Mpaka sasa kiemu ndio vitabu vyangu vinavyopatikana. Usije tu kaenda kuzurura, isipokuwa tuwasiliane kwanza, nikupe maelekezo na ramani kama ilivyohitajika. Ndugu zangu, hii ni dua kubwa na ni dua yenye mambo mengi sana sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.